Mtaniwia radhi, leo nilikuwa nimevalia kama wakili senior counsel. Mimi sitaki baba aibiwe nikiona. Sitaki baba na mother waibiwe nikiona na nikiwa hai. Sitaki kuona nchi yetu ikinyakuliwa na majabali nikiwa hai. Sasa tusikilizane, tuwe macho. Tumewasilisha kwa mahakama kesi ambayo kama dada Martha ameelezea nzito, hata nzito kushinda ya 2017 ni nzito. Ushahidi utakaopelekwa, utakaotolewa utashangaza Kenya na ulimwengu mzima. Yaani nchi yetu imetekwa nyara na watu wasiokuwa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo vile national anthem yetu, wimbo wa taifa unavyosema, justice be our shield and our defender. Kwa hivyo Wakenya tujue kama justice itang'olewa na kuibiwa, basi ulinzi wetu utatoka wapi? Mimi, like the psalmist in the Bible, our victory and our strength will come from the hills, from the mountains. Lakini majaji wa mahakama kuu hatuwezi tukazungumza zaidi kwa sababu tayari tumewakilisha kesi mbele yao. Let justice be our shield and our defender. Mukitoa justice Wakenya watakuwa defenseless. Na kwa hivyo tunawahakikishieni. Allow me to speak in a bit of English. I want to talk. I want to address the foreign missions and embassies accredited to this wonderful nation. We see that most of you were observers, but some of you were weak to tweet even before the results were known. Some of you took sides. One of them told me, watu wako wametupa viti juu ya kichwa changu. We want them to remain neutral. Kenya is for Kenyans. We shall never compromise our national sovereignty for a song or whatever. So let them wait now. Let them wait. Those who are quick to celebrate, those who are quick to even send messages of congratulations, you will now stand properly advised. Let the legal process take shape. In the meantime, tunauliza watu wetu to remain calm but vigilant. Calm but vigilance. Calm but vigilant. Tulinde yale ambayo Mungu ametupatia kama nchi ya Kenya. Nataka ni mshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kusimama wima, na dada yangu Martha Karua ambaye ni senior counsel, ameangalia hiyo kesi mpaka akaweka sahihi. Basi msiwe na wasiwasi, mwishowe tuwe tayari, tuwe tayari kabisa, na tusiogope yeyote ila tu Mwenyezi Mungu. Mimi Buffalo Soldier niko tayari, niko tayari. Wangapi wako tayari?